Gemu na kati ya Simba dhidi ya Wydad imeshaisha hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuko hapa na James Samuel, atatoa tathmini yake, ameona nini kwenye gemu hiyo, nini ambacho kimefanya Simba ashinde goli 1-0. Bro, mambo vipi?
Safi.
Mnyama amepata ushindi goli 1-0. Nadhani mnyama leo aliwini sehemu gani?
Timu Simba wameshinda mchezo na walikuwa bora kwenye baadhi ya maeneo ambayo yameweza kwenda kuamua mechi, kwa maana ya kwamba eneo la ulinzi hawakuruhusu goli, lakini eneo la ushambuliaji wameweza kutumia miongoni mwa nafasi chache ambazo walizipata na wakapata ushindi. Kwa hiyo yeye ndio amemaliza hii mechi kwa kusema kwamba kwa kocha alikuwa na wakati mzuri, lakini kwa kocha wa mpinzani bado, though bado mechi ni haijaisha. Ushindi umepatikana kwenye mechi ya kwanza, ni namna ya kwenda kuangalia ni namna gani unaulinda na unaangalia ni namna gani unavuka kwenye mchezo wa pili.
Kwa namna ambavyo Simba amecheza leo, nadhani anaweza akaenda kupata matokeo rafiki kule Morocco, iwe ni sare au kupata ushindi tena?
Namna ambavyo amecheza leo sivyo ambavyo ataenda kucheza mechi ya pili, kwa sababu leo alikuwa nyumbani na ni sehemu ambayo unaweza ukasema kwa tafsiri moja ama nyingine alikuwa anacheza kwa kushambulia. Kwenye mchezo wa pili atajaribu kulinda na kufanya hizo counter attack na kujaribu kuwa mara nyingi unawini mpira kuliko mpinzani wako, lakini vile vile hata mpinzani wake namna ambavyo amecheza leo sivyo ambavyo ataenda kucheza mchezo wa pili. Kwa hiyo unadhani kwamba mechi itakuwa ni ngumu, lakini Simba ni si hatua ya kusema kwamba wapo hapa kwa kubahatisha. Wamekuwa na series ya miaka kadhaa wanafanya hivyo, unategemea kwamba wanafahamu wachezaji, wanafahamu viongozi, wanafahamu hata makocha ni aina gani ya mechi wanaenda kukutana nayo kwenye mchezo wa pili. Kwa hiyo ni namna ya kuangalia ni jinsi gani wanalinda hicho ambacho wameshakipata kwenye mchezo wa kwanza.
Simba alikuwa bora sana kwenye kila idara, nadhani alistahili kushinda zaidi ya goli moja. Kwako wewe unadhani hii nayoisema iko sawa? Na kama iko sawa, nini ambacho kilikosekana?
Kilichokosekana ni mtu mmoja mmoja. Inawezekana mpango ukawa sawa, kwa maana ya kwamba kwenye wakati ambao Wydad alikuwa nadhani anaweza akarudisha goli, alitoka kwenye goli lake kwa idadi kubwa ya watu, lakini Simba wakawa makini kutumia hicho hicho kama sehemu ya kuattack. Kwenye zile counter attack kuna situation kama mbili ambazo zilikuwa zinaweza zikasababisha magoli zaidi, lakini hakukuwa na ule uharaka au kulifanyika vitu ambavyo ni unnecessary. Tunasema Chama ndio mchezaji ambaye ana composure kubwa, ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa utulivu akiwa na mpira, lakini kuna wakati pia kile kile ambacho tunaweza tukakisifia leo kesho kikakataa. Ndio kile kilichotokea kwamba alikuwa anataka uhakika wa asilimia nyingi kufanya kwenye ile nafasi ambayo aliipata, kumbe ilihitaji wakati tu mfupi au atumie muda mfupi kumaliza. Kwa hiyo kwenye kutaka kufanya kile ambacho kilikuwa anakifanya kwa ubora mara zote, akajikuta wale timing yao imemuin na ameweza kumaliza. Kwa hiyo kwenye ile chance ilishindikana kutokana na hicho kwamba nafasi ilikuwepo, lakini uharaka kwenye kucapitalize ile nafasi ambayo aliipata ulishindikana. Hicho unaweza ukakichukua hivyo, lakini kwenye zile nafasi ambazo wamezipata kwenye wakati ambao wale walikuwa wanakuja zaidi Wydad kwenye eneo la Simba, mwalimu anaweza akawa amepata somo lingine pia, kumbe tukienda kwao watacheza hivi na sisi tunaweza tukapata nafasi hivi. Kwa hiyo nini ambacho tunatakiwa tukifanye kwenye kupata nafasi za namna hii? Kwa hiyo pale imekosekana nafasi ya kufunga, lakini pia imepatikana njia ya kuona wakiattack kama ambavyo watacheza kwao. Simba wanatakiwa kureact vipi kwenye action ambazo Wydad itakuwa nazo.
James Samuel ni yeye tena Robertinho ambaye mwanzo alikuwa anapigiwa na makelele na mashabiki wa Simba wakizani kwamba stahili, leo hii wanampongeza mwalimu Robertinho. Unadhani nini hasa kimebadilika kwa mwalimu Robertinho mwanzo wakati anapigiwa kelele na wakati huu ambao anapongezwa?
Wewe kazini kwako ulivyoanza wiki ya kwanza ni sawa na ulivyo sasa hivi baada ya muda mrefu?
Hapana. Hapana.
Ndio kila kitu wanasema kuna wakati wa kwanza kwenye kila kitu, na kwenye wakati wa kwanza kwenye kila kitu hakuna mtu ambaye alisema alianza perfect kwenye first stage. Kocha ameikuta timu ina mwalimu wa pili baada ya yule wa kwanza kusajili, aliyekuja wa pili amemkuta anafanya vizuri, yeye amekuja anataka kuingiza vitu vyake, wachezaji hawafahamu, mazingira hayafahamu, unatarajia vitu vitaenda kama vile ilivyokuwa hivyo. Shabiki kazi zake ni mbili tu, kushangilia unapofanya vizuri ndio wakati wa huo. Wakati huo anafanya vibaya, alikuwa na haki ya kuzomewa kwa sababu shabiki hajui hizo fact. Yeye anajua mambo mawili tu, tunataka tushinde, tunataka tusonge mbele, na ndio atakupongeza na kukusifia kwenye huo wakati. Lakini kama hautakuwa kwenye hizo moment, Yeye atakuwa against na wewe, kwa sababu kwenye mpira watu hawafati mambo mengine yoyote, wanafata furaha. Kama hawaipati watakuwa wanatafuta nani ambaye anaweza kwenda kuwapa. Kwa hiyo ni wakati ambao yeye sasa wa kuonekana kama ni mfalme, ni mtu wa kujipongeza kwamba yupo. Kwa sababu Simba kwenye hatua hii wamekuwa wakifika nyakati nyingi, wanataka kuvuka hapa kwenda huko, na nani mwenye kazi hiyo ni yeye, na kama yupo kwenye moment ambazo ni nzuri, unaweza ukasifu kwamba yes, imekuja wakati mwafaka.
James, tumalize kidogo na Kibu Dennis ambaye sasa hivi amekuwa na wakati bora sana. Je, tuseme sasa huu ni wakati ambao watu wengi walikuwa wanatamani kumuona Kibu Dennis yuko kwenye level hiyo?
Yuko hivi hivi kila siku, ila sema tu ndo shida ni hiyo, yani watu wana wachezaji ambao wanawapenda wao. Kwa hiyo ikitokea kama, kwani kuna nafasi ngapi ambazo zimepotea ambazo hazimuhusu yeye? Kuna mchezaji ambaye ana uhakika wa kufanya kila anachokifanya kwa 100%.
Hapana.
Hata Messi anavyofanya hivyo. Kwa hiyo kuna wakati Kibu atakosea, kuna wakati atapatia. Kwa hiyo kwenye moment ambazo wanapatia watamsifia, kwenye nyakati ambazo watakuwa labda anakosea, isiwe pressure ambayo inatumika kwa Kibu kwa wengine iwe inapungua. Mimi hicho ndo naweza nikawahusia mashabiki, lakini kwenye mwalimu yoyote, kwa nini walimu wote wanaokuja hapo Simba kutoka msimu uliopita wale walimu watapanga vikosi vyao, lakini Kibu anaendelea kuwepo kwenye lineup kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanadili na mbinu, hawadili na matokeo ya mwisho. Matokeo ya mwisho yanaletwa na mbinu. Kwenye mbinu kuna wachezaji ambao wanatakiwa kwenda kutafsiri hizo mbinu ili umoutshine mchezaji pinzani na uifunge ile timu. Kwa mwalimu anachagua watu miongoni mwa watu kwenye group kutokana na nani ambaye ana uwezo wa kufanya kile ambacho yeye anahisi kinawezekana kufanyika. Na kuna vitu viwili kwenye mchezo, kuna moment mbili. Moment ya kushambulia tukiwa na mpira na moment ya kuzuia tusipokuwa na mpira. Anapowin yeye na watu ambao wanacheza nao kwenye hiyo na nafasi, ni hili la pili anapolifanya kwa uhakika kwamba anasaidia timu iwe na watu wengi wanaokimbiza mpira pale ambapo wanautafuta, tofauti na wengine ambao wengi watakuwa wanausubiri utafutwe afu waletewe. Sasa ukiwa na mtu anacheza kwenye attacking zone na anakupa faida kwenye kujilinda, mwalimu yoyote atampiki yeye over mtu ambaye atakuwa anataka ku.
Mimi nikushukuru sana James Samuel.
Asante sana.
Kila la heri na safari njema.